Bwana, miaka 20 si mchezo bwana. Miaka 20 amezaliwa mtoto akiasikia mashindano, sasa hivi yupo chuoni bwana.
Kweli kabisa. Na basi ukiangalia tulivyoanza hapo awali, kampuni ilikuwa inaitwa Extreme Sports ama bado inaitwa Extreme Sports, lakini ile ligi yenyewe ilianza kama tournament ambayo tulikuwa tunajumuisha eneo bunge nane za Nairobi. Wakati huo kulikuwa hakuna eneo bunge hizi ambazo tunazo sasa. Unakumbuka IEBC walikuja wakabadilisha ile delimitation wakafanya ya 17 constituencies sasa.
Zikaongezeka.
So eneo bunge zikawa sasa 17, lakini kabla hiyo mwaka wa 2004 tatu ikielekea mwisho ndio tukaanzisha Supa 8 soccer tournament ambapo tulipata wale mabingwa katika zile eneo nane za bunge za Nairobi, na ndio ile Supa 8 ikatokea pale ile jina. Kampuni inayosimamia ndio Extreme Sports. Lakini Extreme Sports hapo awali sababu kubwa ya kuianzisha ilikuwa ni kuingia katika michezo kama bungee jumping, skydiving, kidogo basketball, bungee jumping, zile extreme sports ile ya kuruka na kama kwenye madaraja na skydiving
Ati banji ya ng'oa? Hiyo ndio gani? Okay.
Wakati wa team building unaziona sana zile.
na sana zile michezo.
Mm.
Original ile ndio ilikuwa idea, lakini kwa sababu ya ile kulelewa kwangu mitaani, hakuna mimi nafikiri hakuna mtaa Nairobi sijalelewa. Nikakumbuka ya kwamba vijana wote, watoto wote walikuwa wanacheza mpira, ma estates zote katika zile mitaa zote za vijiji tulikolelewa, shule tulikoenda, mpira ndio number one. Kwa hivyo baada ya kujadiliana na wenzangu tukasema basi kwa nini tusianzishe Extreme Sports na Supa 8 tournament. Hapo ndio basi tukaita shirikisho la kandanda ya Nairobi branch, tukashirikiana tukaanza pamoja. Na alhamdulillah, baada ya miaka kadhaa, nafikiri ile uwazi tuliokuwa nao tulipoanza ikatuwezesha kuleta wafadhili, wadhamini wakaja kwa wingi. Hivyo tu kuna wakati tulisimamisha kwa muda, nafikiri mwaka mmoja ama miaka miwili hivi, kisha tukarudi tukapata wadhamini wakubwa tulipoleta SportPesa katika market ya Kenya na ile sponsorship yetu ya 2015. Basi ndio tukasonga kutoka tournament mpaka ligi. Na ligi yetu tumekuwa na zaidi ya, katika kila msimu, kila season tuna zaidi ya vilabu 100 ambayo wanajumuishwa katika ile shughuli yetu ya Supa 8.
Mhm. Ndio.
Na Supa 8 mwaka wa 2016, 16, 17, ikashinda the best ile ligi ya mashinani ya Afrika nzima.
Wow.
Sponsorship ilikuwa Discovery Awards pale Afrika Kusini.
Ndio.
Katika wale nominees kulikuwa na Barclays Premier League sponsorship, nafikiri Safaricom Lewa Marathon, wale ambao tulikuwa tunapigania
Wow. Mhm.
Shindana na
ile zawadi na tukaibuka washindi kama ligi ama michezo ambaye imesimamiwa
Ndio.
well organized
kwa ubora zaidi katika bara la Afrika nzima.
Afrika. Oh.
Okay.